Barakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa wetu huu wa Gumzo kuhusu tarehe yetu. Huu ni msimu wetu wa tatu ambao kama unakumbuka vizuri tumeshapita misimu miwili huko nyuma, pamoja na mimi hapa ni Sheikh Riyadh Al Busaidi akiwa nchini Oman. Sheikh Riyadh, karibu sana kwenye gumzo letu, karibu sana kwenye awamu yetu mpya hii, awamu ya tatu, msimu wa tatu wa gumzo letu la tarehe yetu. Karibu tafadhali.
Allah barakatuh. Sheikh Muhammad, asante sana kwa kunikaribisha. Tulipita muda mrefu hatukuendelea na halka zetu, lakini alhamdulillah tutaweza kuendelea, na asante sana kushukuru wewe na wasikilizaji wote, na inshallah tutafaidika katika maelezo yetu inshallah.
Amin, Allahumma amin. Sheikh Riyadh, kabla hatuja kwenda mbele, nilikuwa naomba kitu kimoja kwa watazamaji wetu ambao ni wapya, pengine ndio mwanzo, huu ni msimu wao wa mwanzo kufuatilia, na kwetu huu ni msimu wa tatu. Utupe mukhtasari wa yale ambayo tumeyazungumza tangu msimu wa kwanza na msimu wa pili, ili kidogo tu watazamaji hawa wapya waweze kujua kwamba tumesimamia mahala gani, ili tutakapoanza pahala papya pamoja na sambamba na sisi, japo kwa mukhtasari kidogo, Sheikh Riyadh.
Inshallah. Kwa hakika msimu wa mwanzo nitaukwepa, manake zilikuwa halka ndogo ndogo, lakini msimu wa pili ndio tumezungumza kwa urefu tarehe ya Afrika Mashariki, na tulifanya takriban sita. Ya kwanza nieleza mie habari ya tarehe au historia kuwa ina nyuso mbili. Uso wa kwanza ni uhakika, yani kitendo kilichotokea kilichofanyika ambacho hakiwezi kukanushwa, na nikatoa mifano vile vile, na ambayo kwa Kizungu tunaweza kusema factual. Na uso wa pili ni maelezo baada ya hicho kitendo, maelezo na watu mbalimbali, na kieleza kwa mujibu wa fikra zake au yake au alohisi. Kwa hivyo inakuwa objective, sio maanake una nyuso, unaweza kusema nyuso mbali kueleza. La pili katika mambo yetu tukazungumza au ithbati ya mambo mbalimbali yaliyotokea katika historia ya Afrika Mashariki, na nikazungumza mwanzo kwa kuzungumza habari ya hawa wachimbuaji au archaeologists, research zao walizifanya, na kwa hakika nimewakumbuka wanachuoni wa chuo cha kikuu cha Dar es Salaam kama Profesa Ichibuka na wengineo ambao katika Afrika Mashariki, pwani ya Afrika Mashariki yote, kuchimbua na kutafuta vitu ili kuweza kuhakikisha watu waliokuwa wakiishi katika eneo hili, na wakasema katika kitabu chao ambacho kinaitwa Neolithic Pottery Traditions, jina lake refu kwa hakika, lakini linaanza kwa Neolithic Pottery Traditions. Wakasema kuwa kwa mujibu wa vitu walivyovinunua kuvifanyia research, inaonyesha watu katika Afrika Mashariki pwani walikuwa wanaishi zaidi ya miaka 30,000 iliyopita. Tukalidhukuru na tukasema kwa hii ni ithibati moja. Ithibati ya pili ni kuwa ndani walikuwa wameandika yao Aswan kusema kuwa wao walikuwa wanaagizia vitu na wamedhukuru wale vitu walikuwa wakiagizia kutoka Afrika Mashariki. Taban vitu hivi halikuwa vinakuja watu walikuwa wakifanya biashara kutoka kusini ya Arabuni, wakaja Afrika Mashariki wakawa wananunua vitu kama Pembe za tembo, za vifaru, manyoya ya mbuni na nini, wakanasafirisha inakwenda mpaka Aswan. Kwa hivyo wao wameyadhukuru katika maandishi yao. Kwa hivyo hiyo ithbati ilikuwa ya pili. Ithbati ya tatu ni kuja wa watu wanaitwa Akkadians, Sumerians na Assyrians kutoka pande ambao sasa ni Iraq, ambao walikuja katika musimu mpaka Afrika Mashariki, na tukasema athari walioziwacha na ithbati iliyokuwepo, na wameweka maandishi yao katika nini, katika athari za historia. Alafu tukawadhukuru Machina waliokuja, na wao vile vile walikuja mpaka Afrika Mashariki katika musimu, ziko athari na vile vile maandishi vile vile. Alafu vile vile tukadhukuru kwa watu walikuja kutoka Sumatra ambao walikuja mpaka Afrika Mashariki na lakini wakamalizikia Madagascar, na watu hao wanaishi Madagascar na athari zao zilikuwepo, ziko mpaka leo. Alafu tukazungumza daftari aloliandika tajiri moja kutoka Red Sea, jina lake Hippalus, aliandika na hilo daftari lake linaitwa Periplus of the Erythraean Sea, liko katika chuo kikubwa cha Toronto, Canada, na kimetafsiriwa kwa Kiingereza. Na yeye alikuja Afrika Mashariki katika mwaka 60 vile vile ni katika ithbati tulizozitaja. Alafu tukaja kwenye masala ya waliokuja kutoka watu waliokuja kutoka Shiraz, Hassan bin Ali na ndugu zake wakaja wakamalizikia Afrika Mashariki, utajiri mkubwa. Baada ya hapo tukaingia katika masala ya Wareno wa Portugizi, na kwa hakika katika mwaka huu 1490 na kitu na 94 nafikiri, alikuwepo Pope Alexander wa sita, alitoa mkataba yeye unaitwa Treaty of Tordesillas. Huu mkataba ni kuwakaugawa ulimwengu sehemu mbili, moja akawapa Maspain, magharibi yote wakapewa Maspain, na mashariki yote wakapewa Maportugizi. Kwa hivyo yeye Pope ndo kaugawa ulimwengu hawa hizo mbili. Wakaja nini hii hapa, tukaingia tena katika halka ya pili, halka nyingine, kuwazungumza hao Wareno walipokuja katika bahari ya Hindi, na mauaji walioyafanya na uvurugaji waliofanya na ufisadi waliofanya kwa muda wa miaka 200. Bahari ya Hindi yote ilikuwa inawaka moto na madamu na kila kitu kwa ufisadi wao. Mwisho tukamalizika kwa kuondolewa kwa Wareno na waimamu wa Oman, waliwapiga mpaka mwisho wakaondoa katika zote za bahari ya Hindi mpaka walipofika Mozambiki. Mozambiki pale Maportugizi wakakubali, wakasarenda, wakasema sisi tuachilieni hapa basi, msitupige tena na tukopeni ahadi, hatutokuja tena kaskazini baada ya hapa. Ndio akabakia Mozambiki. Hapo ndio tukamaliza ile halka zetu za msimu wa pili.
Asante sana, shukran Sheikh Riyadh kwa kutupitisha kwa muhtasari kutoka tulikotoka, hasa kutoka katika msimu wetu wa pili ambao ulianza kuzungumza ulivyosema, kuzungumzia mjengeko wa jamii ya Afrika Mashariki, pwani yetu, mpaka kuja kwa Wareno, mpaka kuja kuondolewa kwa Wareno katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki na wa Oman. Sasa leo tunaanza silsila ya kwanza katika msimu wa tatu, ambapo silsila hii hasa itazungumzia kuhusu tarikh ya Waomani na Afrika ya Mashariki. Na kwa kuanzia, Sheikh Riyadh, naomba kwa hisani yako utupitishe Hali ilivyokuwa katika eneo la Afrika ya Mashariki kabla ya kuja kwa Omani. Maanake hapa hasa nataka kujua kwamba je, kuna tarehe maalum ambayo tunaweza kusema kwamba hapa hasa ndipo ambapo yalianza mahusiano baina ya Waomani na watu wa Afrika ya Mashariki?
Kwa hakika ni suala zuri, lakini vile vile lina ugumu wake, kwa sababu sidhani kama kutakuwepo mtaalamu yoyote au mtaalamu yoyote atakayeweza kutoa tarehe hiyo, kwa sababu tumezungumza sisi katika ile silsila ya pili jinsi walivyokuwa wanakuja watu wa biashara kwa mujibu wa musimu. Kwa hivyo na hawa Waomani walikuwa katika hiyo musimu huo waliokuwa wakija hawa watu tuseme ma Akkadians na Masumerians na nani vile vile. Na tukumbuke kuwa wakati ule hiyo Oman ilikuwa haitwi Oman, inaitwa Magan. Magan ambayo hivi sasa sehemu kubwa yake ni Sohar, ilikuwa inatoa shaba, maadeni ya shaba, na ilikuwa muhimu sana kwa biashara za wale Akkadians na wengineo. Sasa hapa hii habari ya Magan, ndio maana watu wa Afrika Mashariki utakumbuka wanaoita hawa Wamanga. Ili Wamanga limetoka na neno Magan. Kwa hakika inatamkwa Majan, lakini ile J haitamkwi J, inatoa G, inakuwa Magan. Kwa hivyo Wamanga imetoka, neno hilo limetoka tokea zama hizo. Kwa hivyo I think na kwa hakika itakuwa kidogo ni mustahili kusema wakati gani walikuja, kwa sababu ikiwa tu hawa jamaa waliofanya research ya kuchimbua na kutafuta athari zilizotokea zamani, waliokuja hapa kabla, ikiwa miaka 30,000, ndio itakuwa wakati huo kila mmoja alikuwa anakuja. Kwa hivyo sidhani mie binafsi siwezi kusema kuwa ilikuwa miaka fulani, lakini tumeweza kuzungumza kama tulivyosema, waliokuwa wakija zama za Mifrauni miaka 8,000 au miaka 10,000 iliyopita, walikuwa washadhukuru, na waliokuwa wakifanya biashara ni hao hao watu wa South Arabia ambayo ndi Yemen na Oman. Lakini vile vile kuna jambo jingine ambalo kwa hakika ni mlango muhimu sana tulisahau kuufungua, na mlango huu kwa hakika umetajwa katika Biblia na katika Qur'an. Katika zaidi ya miaka 4,000 iliyopita alikuwa mfalme ambaye alikuwa tajiri sana na nguvu sana, na alitawala eneo kubwa sana. Eneo lake lilikuwa takriban wanasema square miles 500,000, yani nusu milioni square miles alokotawala. Na alitawala wapi? Alitawala what is sasa hivi inaitwa Ethiopia, lakini Habash au Abbysinia na Yemen. Na huyu tunamjua as a Queen of Sheba. Queen of Sheba, Sheba is haiko Afrika wala haiko Ethiopia. Sheba iko Yemen. Na eneo hilo alilotawala yeye lilikuwa Habash na Yemen yote pamoja. Kwa hivyo huyu Queen of Sheba au Saba, manake kwa Kiarabu anaita Saba, hii Sheba, na yeye jina lake Makeda, huyu queen mwenyewe jina lake Makeda. Na hii Makeda imo katika buku ambalo wameliandika manake la kitaifa, limeandikwa huku Habash au Ethiopia, linaitwa Kebra Negast. Kebra Negast manake ni glory of king. Imeelezwa sana katika buku hilo au hadithi yake huyu bibi mfalme, na kama tulivyosema yumo katika Biblia katajwa, na yumo katika Qur'an vile vile katajwa. Kwa hivyo hatuwezi kupinga. Sasa huu ufalme wake ulikuwa eneo gani? Tukisema sisi Habash, Tunajua Habash ni Ethiopia ambayo iko pati ya East Africa, lakini Habash ya zama hizo sio ya sasa tunavyoijua, kwa sababu sasa tumetolewa mipaka. Kuna Somali, kuna Djibouti, kuna Eritrea, kuna Kenya, kuna Tanganyika, mambo kama hayo. Habash ya zama hizo ilikuwa ile Habash yenyewe pamoja na Somali, pamoja na Djibouti na Eritrea na Yemen yote, na pengine hata baadhi ya sehemu za kaskazini za Kenya. Yote ilikuwa ni sehemu ya Habash ya wakati huo ambayo huyu Queen of Sheba alitawala, na alikuwa ana nguvu sana na alikuwa na mali mengi sana. Hatuingia katika hayo mambo ya mali yake wala chochote, lakini ule ufalme wake ulienea mpaka huko Oman. Huko Oman katika eneo, maanake alikuwa nayo kasri hapa Khorkori inaitwa, ambayo kuna nini inaitwa Samharan, pahala penyewe mji wa Samharan, ambao hiyo kasri yake ni gofu sasa hivi, lakini limetunzwa sana na la historia manake sasa. Kwa hivyo ukitizama huyu bibi katawala eneo lote hilo na mpaka huko Oman. Sasa ikiwa yeye ufalme wake umetawala kote, raia zake hawatokuwa na mipaka ya kuwa lazima nije huku au lazima nichukue visa ya kwenda huku, la, walikuwa wametawanyika kila pahala mpaka huko Oman. Sasa wale Maomani walipokuwa wanakuja au walikuwa wanakwenda huko Afrika Mashariki, ni katika maraia wa Queen of Sheba. Na katika hilo buku hawa Kebra Negast walikuwa wameandika vile vile kuwa Queen of Sheba sio yeye wa mwanzo, alikuwepo si chini ya wafalme watano kabla yake yeye. Maana yake nini? Maana yake kuwa ile 4000 tuliyosema sisi kwa wakati wa yeye wa Queen of Sheba inaweza kuendelea kabla ya hapo kwa miaka. Kwa hivyo wale wafalme vile vile walikuwepo waliokuwa waliotawala kabla yake yeye. Queen of Sheba kaja kawa maarufu kwa sababu ya Nabii Suleiman, kama tunavyojua. Kwa hivyo hii ni athari moja. Another jambo jingine ni kuwa hapa Oman kule Dhofar majabalini kuna kabila au watu wanaoishi pale, hapa wanaita Jabali, wao wanaitwa Waamhara. Ukienda Ethiopia kuna Amhara region na Amharic language au lugha ya Kiamharic. Na watu ukitizama sidhani, mimi sijapata kusoma pahala bado kuonesha ile alaka iliyokuweko baina ya hawa Amhara waliokuweko huku Oman na Amhara waliokuweko Ethiopia. Lakini vile vile isitoshe kwa hawa Amhara kuna sehemu ya Habash au Ethiopia ambayo wameishi wapi? Harar, mji wa Harar. Huu mji wa Harar uko milimani, lakini mji wenyewe ukitizama yale majumba yalipojengwa na ule mji wenyewe umezungukwa na ukuta mkubwa, kama vile huku Oman walivyokuwa wakifanya vile vile. Mji unazungukwa na ukuta mkubwa, halafu kunakuwa na milango sehemu mbalimbali, milango, na ikifika magharibi milango inafungwa, waliokuwa nje nje, waliokuwa ndani ndani, kama hapa Maskati ilikuwa ikifanyika hivyo. Harari ilikuwa hivi vile vile, na ukitizama majumba yao na nini utamaduni wao na umefanana sana na Oman. Lakini zaidi ya hiyo, ambacho kitu kilonifurahisha au kilonistaajabisha ni kuwa wanawake wa Harar mavazi yao ni kama wanawake wa Kiomani, yale ya takalidi ya kizamani. Unavaa suruali zimekuwa zinashonwa na nguo zao zile za sisi tukiita za khosi, vitambaa vyepesi na maisha yanakuwa rangi zake nzuri za kupendeza na kuvaa dhahabu na kujipamba. Vile vile mimi nilipokwenda Ethiopia Nikakuta gurupu la watoto wa Kiharar. Mimi sikujua kama wao ni Maharar, nikafikiri watoto wa Kiomani, nikaenda kuzungumza nao, kumbe ni watoto wa Kiharar. Kwa sababu ya yale mavazi yao, mimi nikafikiri watoto wa Kiomani wamekuja kufanya kama ni cultural exchange, kumbe la, wale ni Waharari au Maethiopian, lakini kutoka sehemu ya Harar. Sasa hii nimeleta kwa sababu ile kuonyesha kuwa mchanganyiko uliokuwepo umefika zama hizo, na ikiwa Habash iko ni kama ndo pati ya East Afrika Mashariki, taban hawa watu vile vile walikuwa wakirudi mpaka huko, na si mageni, kwa sababu watu wao walikuwa kwa miaka alafu ya kabla ya hapo walikuwa wakija biashara Afrika Mashariki na kila kitu. Kwa hivyo nitaka kuileta hii kwa mukhtasar kwa sababu ya ile athari iliyokuwepo tena, na kama nilivyosema siwezi kusema kuwa nini mwaka gani walikuja Maomani au walioanza kuja Afrika Mashariki, kwa sababu ni jambo ambalo litakuwa ni tabu kwangu sana kulitoa tu, sitaki kujisemea tu, lakini kama tulivyozungumza katika silsila ya pili kuwa hawa watu wamekuja kwa miaka alafu kabla ya hapo, wamekuja huku Afrika Mashariki kufanya biashara na kwenda na kurudi na kuzaliana na kila kitu. Na hii habari ya huyu Makeda au Queen of Sheba imenzidisha nguvu ya niliyokuwa nimeyasema kwa sababu ya ule ufalme wake ulipokuwa umetawanyika mpaka huku Oman. Na hope na nataraji inshallah nimelijibu swala lako Sheikh Muhammad.
Nipo, asante sana. Hapana shaka, na kwa hakika umelijibu na umeliongeza na ziada ambayo kwa hakika labda hii ni kwa ajili pia ya watazamaji wetu wote, kwa sababu kama wanavyosema, bahati mbaya ni kwamba leo hii tunapoiangalia dunia, tunaiangalia dunia kwa mipaka ambayo imewekwa na wakoloni. Waliweka kwa wao katika mataifa yao na leo katika mataifa yetu. Leo hii mtu akiangalia Afrika Mashariki anasema Afrika Mashariki ni Kenya, Uganda na Tanzania na hizi jumuiya ambazo nchi ambazo zinajiunga hivi sasa, Burundi, Rwanda, Kongo na Sudani Kusini, na tunaangalia kwa jicho la kisasa, lakini wewe unatuelezea hapo kwamba hapo zamani tukizungumza Afrika Mashariki kwa hakika ilikuwa ni eneo kubwa zaidi, na hata upomtaja huyu Malkia wa Sheba kwamba alitawala sio tu katika eneo la Yaman pamoja na kusini mwa Arabuni, lakini mpaka Habash nzima ambayo inaitwa Abbysinia pia. Na siku hizo hiyo Abbysinia haikuwa Ethiopia leo ambayo tunajua ni kipande kiduchu tu. Manake Ethiopia leo hata haina mpaka wa bahari, imezungukwa na nchi nyingine, ipo katikati, haina bahari. Wakati siku hizo bila shaka Malkia wa Sheba alitawala nchi ambayo bahari ilimsaidia kutawala kwa sababu alikuwa anaweza kusafiri huku na kule. Kwa hivyo nadhani kwamba umetujibu na umetuongezea la ziada kabisa. Asante sana Alhabib. Sasa katika kutafuta au katika kuelezea sasa yanayofuata baada ya hapa, kuna swala zima sema hilo ndio kuna simu naikata hapa na inataka kuniharibia.
Naam.
Kuna simu naikata inaharibia hapa, imeingia kwenye nini yangu.
Sawa.
Subiri naikata. Naam. Sasa tuje katika swala letu la pili, Sheikh Riyadh, ambalo tunataka kuangalia, je, mbali ya hivi ambavyo umetuelezea kwamba kuna wakati eneo lote hili zima linalohusisha hivi leo tunaoita Afrika Mashariki, maana yake ni sehemu ya bara na pwani yake na Arabuni ya kusini kwa maana ya Yaman, Oman na kwingine kote huku, kwamba kuna pahala zilikuwa nchi za aina moja au zilikuwa eneo moja. Je, mbali kuna sababu maalum ambazo tunaweza kusema kwamba hizi ziliwafungamanisha watu wakawa kuhama na kuhamia kwao jambo la kawaida katika pande hizi? Maanake umetaja kuhusu utawala wa Malkia wa Sheba, wanaita Waswahili Mwanamkisi. Je, kuna sababu nyingine mbali ya hizo za kuwafanya kwamba watu wahame na kuhamia katika maeneo haya?
Kwa hakika iko lakini kuna kitu hapa kidogo kinanizungusha akili.
Naam.
Kwa sababu nitakwambia Sheikh Mohamed, unajua hili neno kwa hawa watu wamekuja wamehamia huku wamehamia kule au nini, ni kama kujaribu hivi sasa kutakatisha au kujaribu kutoa kuhalalisha ile kuja kwa watu kutoka nchi mbalimbali kuja Afrika Mashariki na kuishi na kufanya mambo kama manake kuendelea na maisha yao. Kwa hakika ukitizama kama ndio tulivyozungumza katika halka ya dini msimu wa pili, wa miaka 30,000 au hata 25,000 ni muda mrefu sana kwa watu kwa wanakuja wakirejea. Lakini juu ya hivyo neno ulilolitumia ni uhamiaji na uhamaji na uhamiaji, au sivyo Sheikh Mohamed?
Tayib kabisa.
Sasa mie kuna makundi mawili tu naweza kuyadhukuru kwa hao ndio wanaweza kuelezwa kuwa ndio walohama na kuhamia, nao ni Mashirazi. Washirazi katika mwaka 900 Ali bin Hassan aliwaambia watoto wake waondoke kwa sababu walikuwa wanapigwa vita. Akaambia watoto wake saba, nyote ondokeni, chukueni mali yenu, chukueni watu wenu, kila kitu chenu, nendeni muondoke hapa.
Kidogo kwa sababu bila shaka tuko na watu ambao hawamjui nani Ali bin Hassan.
Wakaondoka. Sasa
Nani huyo Hassan bin Ali?
huyu bwana alikuwa mfalme katika mji wa Shiraz, lakini mji wa Shiraz sio tunavyojua sisi sasa ni Iran. Eneo lile lote tunasema kwa mfano kama sasa hivi sasa tukisema Zanzibar hatukusudii kisiwa cha Unguja tu, kinakusudiwa, ilikuwa inakusudiwa Unguja, Pemba, Kilwa na mwambao wa Tanganyika na wa Kenya mpaka Somali. Ile ilikuwa ndo ikiitwa Zanzibar. Na huku Shiraz ilikuwa eneo kubwa la hivi sasa ndo Iran, na ilikuwa mpaka wakati mmoja ikiitwa Arabstan. Hawa jamaa kwa hakika, ingawa wameondoka, yeye huyu bwana huyu Ali bin Hassan, yeye alikuwa ni mfalme pale akitawala hiyo Shiraz na eneo kubwa lingine, pamoja na miji mbalimbali ambayo ilikuwa ya baharini vile vile. Na hii yote imedhukuriwa na tuliwahi kuidhukuru katika musimu wetu wa pili vile vile. Nani waliokuja wakamalizikia huku Afrika Mashariki na walo wapi wamejenga na mambo chungu nzima. Kwa hivyo sitorejea tena hapo, lakini kukujibu swala lako ni kuwa hawa Washirazi waliotoka Shiraz, watoto wa Ali bin Hassan, walipoondoka wao wameondoka na kila kitu chao, wao wamehama. Wamekuja wapi? Kuhamia Afrika Mashariki. Na hapa wote wa saba wamehamia mahala mbalimbali. Tunajua habari ya Kilwa na mwanawe mkubwa ambaye Hassan bin Ali akatawala pale, ikawa ufalme mkubwa sana na hadhara kubwa na utamaduni mkubwa uliendelea bila kiasi. Wengine wakamalizikia Pemba, wakamalizikia Tumbatu, Kizimkazi na mahala mwingine vile vile. Na athari ziko mpaka hii leo. Nini athari zao, majumba waliokuwa walioyajenga ambao sasa hivi ni magofu tu, na mambo chungu nzima mengine. Sasa wao walipoondoka kule walihama na wakaja wakahamia huku. Hao ndio wahamiaji na wahamaji na wahamiaji. Waomani hawakuwa wahamiaji, hawakuhama wala hawakuhamia. Wao walikuwa wanakwenda wakirudi na biashara, lakini kwa sababu ya miaka alafu ya miaka waliokuwa wanakuja huku Afrika Mashariki, wakawa wanaishi, wameoa, wengine wakabakia huku huku. Ikawa leo watoto wa nani tuseme binadamu wa leo waliokuwa Afrika Mashariki, wao baba zao, babu zao, babu babu zao na babu babu zao, unaweza kuendelea miaka elfu ngapi, wote wameishi huku. Kwa hivyo wao si Waomani tena, kwa sababu hata lugha hawezi kujua wengine. Wengi wao hawajui lugha ya Kiarabu na hawajui hata Omani imekaa vipi. Kwa hivyo hatuwezi kusema kuwa wao ni wamehama na wamehamia huku, kwa sababu hao mababu wa mababu zao walikuwa wakenda wakirudi, waliobakia wamebakia, wamekwenda wakirudi. Na grupu la pili ninaweza kusema kuwa ndio waliohama wakahamia huku ni watu wa Sumatra Wakwak, ambao nimesema katika ile msimu wa pili kuwa ama ilikuwa kulikuwa na vita au kulikuwa na volcano imepasuka, wote wakakimbia, ikawa musimu ukawachukua mpaka huko Afrika Mashariki, wakafika Madagascar, wakafika Mogadisho, lakini hawakupata mkabala mzuri, wakaendelea chini, wakafika, wakamalizikia Madagascar, na mpaka hii leo wao ndo wananchi wa Madagascar. Kwa hivyo wao walihama, hawakurejea tena kwao, hakukuwa na biashara kwenda na kurudi. Hizi grupu mbili naweza kusema ndo waliohama na wakahamia, lakini waliobakia wa Yamani hawakuhama wala kuhamia, walikuwa wanakwenda wakirudi. Wa Omani vile vile wanakwenda wakirudi, kwa sababu wameishi huku, wameendelea wao, wamekuwa ni wananchi vile vile kama watu wengine wote. Sasa hili neno ndio nilikwambia male mwanzo kuwa kidogo linazungusha akili, kwa sababu linaingia katika sijui wallahi tuseme vipi, labda sijui ndo siasa au katika ile mambo ya kujaribu
Bila shaka ni siasa hizo zinazoitwa ni siasa za kimataifa za uhamaji na uhamiaji, ni sasa wanavyozungumza, linaingia katika siasa hakika.
na kwa sababu ukitizama haituendelezi mbele wala manake itarejesha nyuma tu. Watu wanaendelea mbele, watu wameshafika, hao ni wananchi wa pale, si wageni. Ikiwa kazaliwa pale yeye, baba yake, babu yake, so si mgeni tena huyo.
Maana yake ni kama kwamba Sheikh Riadhi, ni kama kwamba unakusudia kusema kwamba zile hisia za uhamaji na uhamiaji hazikuwa zikiwachukua wao, kwamba anapovuka bahari ya Hindi kutoka upande mmoja kwenda mwingine haoni kwamba anahama nchi moja naenda nchi nyingine, wala ni kama maana yake kwake ni safari ya kawaida, kama vile ambavyo angetoka leo hii akatoka kisiwa cha Pemba akapanda jahazi au mashua au meli akaenda zake kisiwa cha Unguja au akaenda Tumbatu akaenda Fundo akaenda wapi, kwake yeye hajihisi kwamba, hajihesabu kwamba ni mhamaji na mhamiaji, hajihisi kwamba ni mtu ambaye yupo katika eneo moja anaelea kwenye bahari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Asante sana, manake Kiswahili changu kidogo kimepungua hapo, lakini umenielewa uzuri Sheikh Muhammad. Na hii masala ya kuwa kujaribu kusema nani wamehamia na hapana mmoja mpaka leo aliosema kwa Washirazi na wao ni wageni vile vile. Nani kasema? Lakini ukitizama katika hii ndio yasema sasa hivi utaona wao ndio walohama wakahamia huku, lakini sio kwa ubaya. Mimi sisemi kwa sababu wao ni wageni, la, bilaks, wao wamekuja wameleta hadhara kubwa sana na wameishi pale, hisia zao ziko pale na kila kitu. Lakini hii kuleta masala ya kuwa nyie Waarabu au nyie Waomani au dini au nini, yanaturejesha nyuma. Ulimwengu ushaendelea mbele, ulimwengu na unatazama mustakbali wa mbele, haturudi nyuma. Hata ukisema hawa wa Omani rudini kwenu, mtafanya nini waliobakia? Manake haielekei. Unafahamu? Sijui kama mmeweza kujieleza uzuri, lakini kidogo ndo kama nilivyokuambia,
Hapana shaka. Nimekuchokoza. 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 Nimekuchokoza kidogo. Haya, asante. Kwa sababu na hili bila shaka linafanya swali langu linalofuatia pengine labda kama ushalipatia sehemu yake ya majibu au vinginevyo utaliangalia, kwa sababu nilikuwa nataka kujua licha ya yote hayo umeshataja makundi mawili ambayo umeyataja, makundi kutoka Shirazi na bila shaka watu wa Sumatra wako ambao wamekuja kuhamia baadaye, imekuwa ndio wanatengeneza nchi ya leo ya Madagascar, ambao pia kwa hesabu kihisabati ipo pia katika Afrika Mashariki kwa hakika. Ingawa leo hii tukitaja Afrika Mashariki hatuhitaji kabisa Madagascar wala hatuhitaji Komoro.
Tunataja maana tusema tunazungumza leo hii tafsiri za kisiasa na sio tafsiri za kijiografia ambazo zilikuwa zinaugawa ulimwengu wakati huo. Pia pamoja na yote umenitajia kundi la watu wa Shirazi ambao wakati huo hawakuwa kama ilivyokuwa Irani ya leo, ilikuwa bila shaka ni sehemu ya kijiografia wakati kisiasa na kijiografia wakati huo ilikuwa ni sehemu pia inayokaribiana sana upande wa Oman na nchi nyingine za kusini mwa Arabia. Lakini nataka kujua kwamba mahususi kabisa kutoka nchini hii ambayo tunaitambua kama ni Oman ya leo, hii ambayo tunaitambua kama ni Oman ya leo, makundi gani ambayo tunaweza kuyataja ya watu kwa makundi haya, hata kama tu pengine hatutaki kutumia msamiati ambao unaukataa wa uhamaji na uhamiaji, lakini bila shaka kulikuwa na safari zinafanyika, kuna safari zinafanyika baina ya watu wa eneo hilo kuja katika mashariki mwa Afrika na pengine watu wa mashariki mwa Afrika kwenda katika eneo hilo. Maana hiyo tuna mfano watu wa Asmara ambao wanapatikana pia katika sehemu ya safari za huko kutaja. Sasa swali langu kwako ni kwamba je, mahususi kabisa tunaweza leo hii kuyataja makundi ya watu, kwa mfano kusema kundi la watu hawa walitoka pahala fulani wakahamia pahala fulani katika au wakaenda pahala fulani katika pwani ya Afrika Mashariki wakajenga mji au wakahamia au na leo hii pia wanapatikana pahala fulani. Je, ziko pia alama hizo? Na kusudia kusema mahususi kabisa. Tafadhali. Tafadhali.
Ziko Sheikh Mohamed, lakini kusema kutumia neno kundi ni manake kundi zima la watu wote. Manake nitakwambia lilonijia katika akili yangu kusema kwa mfano kuna watu hapa kabila ya An-Nabhani. An-Nabhani wamekuja Afrika Mashariki zamani sana, lakini ukitizama katika historia ya Afrika Mashariki si sana kuzungumzwa kwa sababu moja, kwa sababu wao wamefikiria pande za Lamu, na pande za Lamu zilikuwa asili na kwenda kwa upande wa mama. Kwa hivyo walo kama wameoa wameoana na nini, ilikuwa lazima achukue nasabu ya mama. Na hapa nitarejea, kwa hakika nitarejea kidogo nyuma kumtaja tena yule malika wa Sheba, Queen of Sheba. Ni katika hii Kebra Negest wameandika kuwa zama hizo, zama zake kulikuwa na kanuni kuwa mfalme yoyote atotawala lazima awe mwanamke na awe bikra. Hii wameandika katika hiyo nini yao, ambayo taban hii mimi nimechukulia tatu sasa hivi. Kuna Biblia inavyosema na Qur'ani, lakini hili nini walioandika wao katika Negest, Kebra Negest, ni kuwa wameandika zaidi mengi zaidi na kanuni zao, kwa sababu hili limeandikwa kwa Habashi, huko kwa Habashi. Na kitizama kwa ile kanuni kuwa lazima afate upande wa mama, ikanijia kwa upande huu wa Lamu, labda umefata ile kanuni zile bado mpaka zile, kwa sababu Manabhani walipooa kule wakaishi pale pande za Lamu, na sisemi Lamu hii ya sasa tunaoiona tunaoikumbuka sasa au tunaoifikiri sasa, lakini ni eneo taban kubwa sana, wameishi kule, lakini ile jina lao wengi limepotea kwa sababu ya kufata upande wa mama. Kama Ngazija wanafata vile vile upande wa nini, Mayahudi vile vile wanafata upande wa mama. Basi unajua ziko hizi nini ikhtilafu hiyo. Hao Manabhani walikuwa nini, na hakika hapa Oman hivi sasa katika wanachuoni wa historia wanaoandika hivi sasa, na hakika wataandika mengi juu ya hiyo, kwa sababu wanazo nyaraka na mambo mengi ambayo sasa hivi wanayachukua na wanaandika kuandika katika nini. Taban itakuwa imeandikwa kwa Kiarabu, lakini baadaye yatakuwa tafsiriwa na nini, tutapata kuona mengi. Na katika moja katika hai ni hawa Manabhani wanajulikana kwa walikuja Afrika Mashariki tokea zama zaidi ya miaka 1000 iliyopita au 2000 iliyopita. Kwa hivyo Hiyo ni moja katika waliokuja kutoka Oman. Wa pili taban ni hawa nani Mazrui. Vile vile, lakini Mazrui ukitizama wao limebakia jina na vile vile lilibakia mpaka katika karne ya 19 au karne ya 20 vile vile, kwa sababu wao ndio tunajua ikatokea ugomvi baina yao na imamu wa Oman, kwa sababu wao waliletwa kuwa ni magavana lakini wakataka kuchukua ufalme, ikawa vita baina yao baina yake na nini. Kwa hivyo hili ni grupu la pili. Hapana, wengine waliobakia wote walikuwa wanakuja kwa vipoti tu, sio kwa grupu. Atakuja mtu kwa mfano mbalimbali, Malharthi, Malbusaidi, Manani, wanakuja wote wanakuja, lakini sio kwa ni grupu ambalo lilikuwa linaweza ukasema kwa wameji wao grupu wamekuja hapa wamekaa na wameishi wamechukua nini. Kwa hivyo sijui kama nimeweza kukujibu kwa kukinai.
Hapana shaka, kwa mara nyingine kabisa umenijibu kwa kunipa mfano ambayo bila shaka inaweza angalau kuanza kujenga msingi wa hoja yetu kwamba kwa mafungamano kwamba yalikuwepo na kuna hivyo jamii ambazo zimekuja na kuingiliana baina yao, na kama jamii ambayo imetaja jamii hii ya Nabahani ambayo walikuwa hakika watawala hasa wa eneo hilo kwa miaka mingi kabisa, hata kabla ya kuja kwa utawala wa Busaidi wao walikuwa ni watawala hasa, hata kabla ya Mazrui walikuwa ni watawala hasa kabisa wao. Na pia umetaja hili jamii ya Mazrui ambayo pia tunaijua namna ambavyo imeizama ndani sana katika eneo letu la Afrika Mashariki, Mvita kwetu sisi Pemba huko na maeneo mengine hata ya ndani kabisa ya Afrika Mashariki, na walikuwa na satwa kubwa sana sana kabisa ambayo ilisalia muda mrefu kwa hakika. Kwa hivyo nakushukuru Sheikh Riyadh. Sasa twende kwa leo hii katika halka yetu ya leo, sisi yetu ya leo tuende katika swali la mwisho kabisa ambalo hili litahusu ikiwa kuna athari zozote ambazo tunaweza kuzitaja hivi leo kwamba athari hizi ukiziangalia basi unaanza kukuta kwamba wapi Oman na Afrika Mashariki tunaweza kusema kwamba zilianza kukutana, ingawa tumesema tangu mwanzo na mimi nakiri hili kwamba ni shida kuweza kusema hasa jamii ambazo kwa zaidi ya miaka 30,000 nyuma au zaidi ya hapo zimeshikamana, ukasema kwamba lini walianza na kipi ambacho kinaweza kuashiria kwamba kiliwaanzisha pamoja. Lakini pamoja na hayo bado kuna mambo ambayo leo hii unapoyaangalia ukayaona, ama katika masala ya majengo, katika masala ya mavazi, katika masala ya chakula, katika masala ya lugha au chochote kile ambacho ni turathi ambacho tunasema hiki ni kitu ambacho kinasema wazi wazi kwamba watu hawa waliunganika, walikuwa wamoja, walipishana njia na wakakutana njiani miaka alfu kadhaa iliyopita nyuma katika Afrika Mashariki. Alhabibi Sheikh Riyadh, kipi ambacho ungeweza kukitaja ili tumalizie halka yetu ya leo?
Lakini wewe ushataja yote hayo. Lakini juu ya hivyo
Naam.
manake ushajijibu peke yako mwenyewe, ushasema yote. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Tukirudi nyuma zaidi, kwa sababu kuna sehemu mbili za haya mabadiliko. Kuna mabadiliko yaliyotokea au tukienda nyuma kwenye mfano, tukitazama aloandika yule Hippalus katika ile buku lake Periplus of Erythraean Sea, utaona kaandika utamaduni waliokuwa wakija nao hao watu waliokuwa wakifanya biashara. Lakini baada ya mwaka 700 baada ya kuzaliwa Nabii Isa ukaanza Uislamu. Uislamu umeleta utamaduni mwingine kabisa, kwa sababu hadhara yake ni nyingine. Kama unavyosema, watu walipoanza kuja wakawa tabia zao zimeshughulika na ufuasi wa dini, uaminifu na mambo chungu nzima. Ile dini imewafanya waingie katika njia ambayo watu wengi wameanza kuwakubali, kuwatizama hii dini nzuri, hawafanyi hivi, hawafanyi hivi. Mambo mengi yaliyokuwa yakifanyika wakati wa ujahilia hayamo tena. Mavazi yakabadilika kwa sababu ya tuseme kwa sababu ya murwa na sadaa na mambo kama hayo. Vile vile unadhifu ukaanza kubadilika kwa sababu Inabidi kila wakati kila nini katika sala wajikoshe, wajitawadhishe, ikawa maji ni muhimu vile vile. Wakaanza kujenga mahodhi, ikaanza kujenga misikiti, majumba vile vile, ikawa vyoo mbali, na mambo kama haya yalikuwa kianza kidogo kidogo na yameendelea sana. Na utaona chakula vile vile kama unavyosema, chakula kilibadilika, ikawa kuna mambo lazima nyama achinjwe, ipikwe na mambo chungu nzima kama hayo. Mambo ya kunywa ulevi kwa mfano, vitu vingi, uaminifu. Halafu vile vile wakaleta na kanuni za kufanya biashara vile vile, usimkhini mwenzako, usije ukampunguzia ukamdhulumu. Ukimkopesha mtu usichukue riba. Mambo mengi yamekuja katika kanuni za Kiislamu ambazo wao wamekuja nazo vile vile, ikawa ule mujtama ukaanza kubadilika kufuata kanuni zile, na ndizo ziloongoza katika njia ambayo wakaweza kufanikiwa mengi sana. Na manake kwa hakika siwezi kusema zaidi ya hivyo, kwa sababu mengi tumeshachukua sasa hivi ni kama tumechukua ni ada. Mtu akivalia akavaa akajifunika chini ya magoti au akafika wakati wa sala na kwenda kujikosha akasali, tunachukulia hivi sasa, tunachukulia ni kitu ada, ni nature, manake natural. Lakini ukifikiri wakati huo ndo kwanza Uislamu unakuja, watu waliokuwa wanatizama, utaona wao wanaanza kutizama hawa watu, hawa watu vipi, wakaanza na wao kufata, wakaanza kuona hii ni tabia nzuri, hii ni tabia ya kufatwa, na vile vile wakaanza kufata, wakaingia na katika dini vile vile kwa sababu ya ile uzuri wa zile kanuni zilokuja walokuja nazo. Sijui kama nimeweza kujibu swala lako lote, lakini manake ukitizama kabla ya hapo vile vile walikuwa wamekuja miaka elfu maalafu iliyopita kabla ya hapo walikuwa wanakuja, lakini walikuwa na tabia zao vile vile, lakini zilikuwa si za baadaye, baada ya mwaka 1700, baada ya mwaka 700 baada ya kuzaliwa Nabii Isa, hapo ikabadilika sana, mpaka nyumba namna zinavyojengwa zikawa zimebadilika. Watu ikawa elimu inaanza kupewa nini hii sehemu kubwa, kwa sababu watu wapate kujua kibla wapi, majumba yajengwe vipi, vyuo vikaanza kufunguliwa, watu wakaanza kusoma. Na katika ukitizama mwanzo zamani, katika miaka ya mwanzo, hata Biblia ilikuwa inaandikwa kwa harufu za Kiarabu, na waliolipiga chapa ni watu wa Sweden, ambalo Bible ya kwanza imetoka Sweden na imeandikwa kwa Kiswahili lakini kwa hati za Kiarabu, kwa sababu hata hao waliokuwa ma Christians wa Afrika Mashariki walikuwa hawajui kusoma Kizungu, wanajua kusoma kwa harufu za Kiarabu. Na leo hii kopi ya hayo Bible na mengi mengineyo yaliyoandikwa kwa Kiswahili lakini kwa harufu za Kiarabu yako katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, katika library yao wanayo mengi. Hiyo Bible ambayo nimesema nimekuwa chapa Sweden, wakalileta huku kwa sababu ya kueneza dini ya Kikristo. Kopi iko katika nini chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana Sheikh Riadhi. Kwa ufupi ni kwamba ikiwa nimekuelewa vizuri, ni kwamba ukiacha alama ambazo zilikuwepo kabla ya kuja kwa Uislamu miaka 1400 iliyopita nyuma, basi kuna alama ambazo kwa hakika hizi ndio alama ambazo tunaweza kuziona kwa haraka haraka, lakini kuna alama nyingine ambazo zipo kabla ya hapo, kwa sababu mafungamano baina ya watu hayakuanzia kwa sababu ya kuja tu kwa Uislamu, yalianzia nyuma kabisa sana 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 kabisa.
Na kabisa na
Naam.
Nakushukuru sana kabisa Sheikh Riadhi, na nakushukuru kwamba tumeweza tena kurudi katika silsila zetu hizi, na huu leo ni msimu wetu wa tatu tunauanza, na hii ni silsila ya mwanzo kabisa katika msimu wa tatu, ambao msimu huu mahususi yake kabisa tunaangalia tarehe ya Waoman na wa Afrika Mashariki. Tunaangalia mafungamano baina ya pande hizi mbili, na tumeanza kwanza kujaribu kujenga hoja ya namna ambavyo tunaweza kurudi nyuma kuanza kuyazungumzia mahusiano haya, mashirikiano hayo yalipoanza, na bila shaka tutakwenda mbele inshallah katika halka zijazo mbele kuangalia hatua kwa hatua mpaka kuja kwa utawala wa Kibusaidi mpaka jiri mpaka baadaye kabisa, kwa sababu hii ndio lengo letu, kuangalia namna gani pana mafungamano hayo baina ya pande hizi mbili yanaweza kuzungumziwa na kuzungumzika katika kizazi chetu cha sasa, kwa lengo la kuangalia vipi yanaweza kudumishwa na kufanywa kuwa mazuri zaidi kuliko ndivyo ambavyo yaliweza kuwa katika siku za nyuma. Alhabibi, na kushukuru sana kabisa, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, na bila shaka tutakuwa tena hapa wiki ijayo.
Asante sana na wewe vile vile kwa kuanzisha tena halqa hii, na nimefurahi sana, na inshallah wasikilizaji wetu, watazamaji wetu watatusaidia katika halqa zetu vile vile kwa kukuletea maoni au mazungumzo ambayo yatatusaidia vile vile. Asante sana na kushukuru wewe na wote inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe afya na siha njema, tuendelee inshallah.
Amin, Allahumma amin, Allahumma jazakallahu alkhair. Ana mtazamaji wetu ambavyo ameshasema hapa Sheikh Riyadh kwamba matarajio yetu makubwa ni kwamba wewe ambaye unatutazama hapa utapata nafasi ya kutusikiliza vizuri na kutusoma vizuri, na kusema Kiswahili sasa kutusoma, ingawa mnatuangalia, lakini kwa maana ya kusema kwamba kuyazingatia yale ambayo tunayazungumza hapa, na maswali yenu na michango yenu na maoni yenu na hata ukosoaji wenu, bila shaka tunaukaribisha katika tunapozungumzia tarehe hii ambayo tunaunganisha pamoja baina ya Afrika Mashariki na Oman, na bila shaka itakuwa ni sehemu ya mazungumzo yetu katika halka ambazo zinafuatia baada hii. Naitwa Muhammad Ghassani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.